Mtumishi wa Mungu ili aweze kutupa maneno ya uzima. Basi kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Mungu abariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amina, mama barikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na wasalimu nyote kupitia jina la Yesu.
Amen.
Naomba unipungie mkono kama unampenda Yesu.
Amen.
Mkono, unajua kuonyesha mmoja tu Mungu anakuona.
Amen.
Nakuombea mama, usijali. Sawa mama. Usijali mama. Naomba nipungie mkono hewani kama unampenda Yesu. Onyesha ushirikiano, Mungu anakuona, anakupenda sana. Punga mkono hewani, Bwana anakupenda, mtu wa mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Amen. Mungu anawapenda sana watu wa mahali hapa. Tujitambulishe kwa majina na kwa tunayotoka. Amina. Sisi ni watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunaompenda Yesu sana, na ikitokea Yesu amekuja muda huu, basi tunaenda mbinguni. Majina yangu ninaitwa Gamalieli Joseph Mwamakula. Tunatoka chuo kikuu cha Makumira pale, lakini tunatoka kanisa la FPCT pale Makumira. Ukifika Makumira utaulizia, utatukuta pale. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa Mungu, wainjilisti tunaompenda Yesu, tunapenda kuhubiri habari za Yesu. Naomba muda huu, muda mchache huu, utuazime masikio, utuazime masikio yako ili usikilize Mungu anasema na wewe nini katika jioni ya leo. Tega masikio yako usikilize Mungu anasema na wewe nini. Mtumishi wa Mungu, naomba nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11 mstari wa 28.
Mathayo 11 mstari
Mathayo 11:28.
28. Biblia inasema, Njoni kwangu, ninyi nyote msumbukao
Ndiyo. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, yeye Yesu atawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maneno ya Mungu yanasema katika jioni ya leo kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, yeye Yesu atawapumzisha. Anasema nira yake ni laini, na anasema njooni ili mjifunze kwangu. Yesu yuko hapa jioni ya leo, mtu wa mahali hapa, kwa ajili ya kumbadilisha mtu mmoja. Kwa hiyo niko hapa kama mtumishi wa Mungu kuja kukukumbusha wewe mama, wewe kaka, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutaka wewe ubadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu yupo kwa ajili yako wewe mama unayenisikiliza. Yesu yupo kwa ajili yako wewe kijana unayesikiliza sauti hii. Yamkini umeteseka sana, unatamani kuacha dhambi lakini hauwezi. Leo tumemleta Yesu mahali hapa, Simba wa kabila ya Yuda, ili aweze kubadilisha maisha yako. Anachukia uovu, anachukia uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hapendi mambo mabaya. Yesu hapendi kuona mtu unatenda mambo mabaya. Hapendi kuona unalewa. Hapendi kuona umelemewa na mzigo wa dhambi. Unaposikia sauti, Yesu yuko mahali hapa kuja kukutoa kwenye kifungo cha shetani. Kijana mdogo una miaka 20, lakini sura yako ukijiangalia ni kama mtu mwenye miaka 52. Ni dhambi zinakutesa, dhambi zinakuburuza, umekuwa mtumwa wa dhambi. Na Mungu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34, anasema kwa maana atendaye dhambi huyo amekuwa ni mtumwa wa dhambi.
Ninakwambia, toka kwenye utumwa wa dhambi uliokuwa nao, toka kwenye gereza la dhambi ulizo nazo. Chumbani kwako umedharauliwa, unarudi nyumbani kwako, watoto wako hata watamani kukuona. Umekuwa na ushuhuda mbaya kwenye familia yako, kila mtu anakutolea mfano kwamba muone yule analala kwenye mitaro kila siku, ni mlevi wa kutupa. Jioni ya leo tunakuletea sauti hii. Bwana anatamani ubadilike leo. Bwana Yesu, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hebu kama unanielewa nipungie mkono hivi, punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawanielewi, lakini ninakuhubiria haya maneno ya Mungu na unatakiwa uelewe. Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa mahali hapa, Yesu anakupenda. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na maisha yako. Anatamani utoke kwenye kifungo cha dhambi. Anatamani utoke kwenye kifungo cha uzinzi. Anatamani utoke kwenye kifungo cha uasherati, kifungo cha dhambi utoke. Wewe mama unanisikiliza, kuwa mtumwa wa dhambi imetosha. Kuwa mtumwa wa dhambi imetosha. Kuwa kahaba imetosha. Jioni ya leo tumekuja kukuambia Yesu anakuita kwa sauti ya upendo, anataka ubadilike. Toka kwenye uzinzi, toka kwenye dhambi zote unazozitenda. Hauheshimiwi kwa sababu ya dhambi unazofanya, hauheshimiwi kwa sababu ya uzinzi unaofanya. Toka huko uliko, toka kwenye vifungo vya shetani. Ninasema wewe unanisikiliza, toka kwenye ulevi. Hakuna faida kwenye ulevi, hakuna faida kwenye ulinzi, hakuna faida kwenye uasherati. Toka huko, Yesu akubadilishe leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anapozaliwa alizaliwa kwa namna tofauti. Alizaliwa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unafanya matendo ya Mungu. Wala Yesu hakujitoa pale msalabani ili wewe uendelee kufanya dhambi, ili wewe uendelee kulemewa na mizigo ya dhambi. Yesu alijitoa ili wewe mwanadamu ufikirie toba, utoke katika dhambi, utoke katika uzinzi, utoke katika kutumiwa na shetani. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana anatupenda na anatamani kuhakikisha kila mmoja mmoja anaingia katika ufalme wake. Anatamani kuona kila mtu anafikiria toba, anaacha dhambi. Unajisikiaje wewe kaka ambaye hata wadogo zako wanashangaa? Wewe toka umezaliwa matendo yako ni ya ovyo ovyo tu, kila siku wewe hamna ushuhuda, umelemewa na mizigo ya dhambi. Wewe kila siku unashinda kwenye vilabu, unashinda kwenye uzinzi, umelemewa na mizigo ya dhambi. Hakuna mtu ambaye kila wanapokushauri hautoki kwenye hicho kifungo. Wewe ukiangalia unaona ni kawaida, unaona ni kawaida kabisa, unaona ni kawaida kabisa. Unakunywa pombe, unashinda unakunywa pombe, familia yako nyumbani haina hata shilingi 5, watoto wamelala na njaa, wewe umekalili tu kila siku, shetani anakuendesha, unashinda kunywa pombe kila inapota leo. Yesu yuko leo, anatamani utoke kwenye hicho kifungo. Najua haupendi hiyo kazi, haupendi kufanya uzinzi, haupendi kufanya dhambi, lakini shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini. Na Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna kitu kisichokuwa na mshahara. Utafanya dhambi, lakini mwisho wake utakuwa ni mbaya kuliko. Yaani utakufa kifo kibaya, utakufa kifo ambacho hata watu watakuwa wanaogopa kukisimulia kwa sababu ya dhambi unazozifanya. Dhambi unazozifanya, dhambi unazozifanya. Wewe.